E bwana, kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tunazidi kuona matukio ni mengi sana ambayo yanazidi kutokea na of course yamezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu yanahusisha maselebriti wakubwa, na hawa ni watu ambao wamekuwa wanafuatiliwa na idadi kubwa watu, na ni watu ambao wamekuwa na naweza nikasema engagement kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii yote ni kutokana na ile thamani ambayo wanakuwa wanaitoa na watu wanakuwa wanapenda ile value ambayo wanakuwa wanaipata muda wote kutoka kwao. So kuna issue ambayo imeweza kushika nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii hivi karibuni na ikiweza kumuhusu huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course bwana ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana kutokea hapa 255, na tumeweza kuona ubora wake mkubwa ambao amezidi kuonesha siku hadi siku katika engo ya music na kufanya mziki bwana unazidi kuelevate katika level ya hali ya juu sana kila siku, lakini kadri ambavyo anazidi kukua ndivyo ambavyo pia challenge au changamoto zinazidi kuwa nyingi sana kila siku. So kuna hii issue ambayo imeweza kutokea na ndio ambayo imeweza kuwa ni gumzo kwelikweli baada ya moja kati ya superstar kutokea Marekani ambaye ni rapper mkubwa sana na of course ana utajiri wa takriban bilioni 1 za Kimarekani. Kitanzania kunaweza tukamkopea na Mo Dewji ambaye ni tajiri kijana ambaye of course ana utajiri wa bilioni 1 pia. So unaweza ukamwona ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye ana nguvu kiasi gani za financial na vitu kama hivyo, ambaye huyu si mwingine bali ni P Diddy ambaye of course ameweza kutrend sana ndani ya hili wiki na kuwa ni moja kati ya headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja akizungumzia namna ambavyo ameweza kuona matukio ambayo ameweza kumwandama P Diddy na haswa na hii tabia yake ambayo anajihusisha na masuala ya kingono, haswa kufanya kuwasafirisha binadamu especially wanawake, lakini pia na wanaume kwenda kushiriki kwenye masuala ya kingono, lakini pia kuweza kumiliki kampuni ambazo zinajihusisha na masuala ya kingono, kitu ambacho of course kimekuwa ni kibaya zaidi ni kutokana na kuweza kuonekana kwamba amekuwa pia akiwaingilia kinyume na maumbile haswa wasanii wakubwa, macelebrity wakubwa ambao ni wanaume lakini pia na wanawake. Na of course hii ni issue ambayo imeweza kuchukua headline kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu kuna athari kubwa ambayo imeweza kutokea kwa maartist kutokea Afrika, especially kipande cha Nigeria pale mtu kama Burna Boy ameweza kuhusishwa na hizi skendo, lakini pia mtu kama Wizkid ameweza kuhusishwa na skendo hizo vivyo hivyo. Na hapa Tanzania mtu kama Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa na skendo kama hizo. So jambo hili limeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana hivi karibuni na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu. Na kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, mambo mazito yameweza kuibuka, kwa sababu tumeweza kuona pia kuna jambo limeweza kuibuka baada ya moja kati ya kitabu ambacho kiliweza kuandikwa na marehemu Kim Porter ambaye huyo alikuwa ni mpenzi au ni mke wa P Diddy miaka hiyo ya nyuma, ambaye of course aliweza kufariki kipindi cha nyuma kweli kweli miaka 2017 ambapo aliweza kufariki. Na kufariki kwake kuna sababu kubwa kwamba sababu yake ni kwamba aliweza kufariki kutokana na stress ambazo alikuwa nazo, na stress hizi zinachagizwa na mambo ambayo alikuwa anafanyiwa na P Diddy, kwamba alikuwa ananyanyaswa sana kijinsia, lakini pia alikuwa anatumikishwa kingono kweli kweli. So ile lifestyle ambayo alikuwa anaishi ikawa ni ngumu sana kuweza kuivumilia. So aliandika kitabu ambacho hichi kinaonekana kiliweza kuelezea mambo mengi sana ambayo ni madudu ya P Diddy ambayo aliweza kuyafanya, na hii imeweza kuwa ni gumzo kweli kweli kwa kuweza kuwa kwenye kitabu hicho aliweza kuonesha bwana kwamba Diddy ameweza kufanya mapenzi na wasanii wa kiume ambao ni masuperstar wakubwa sana duniani, kitu ambacho of course kimekuwa kikimfanya Diddy bwana awe pembamba kweli kweli. Na moja kati ya mjengo wake pia ambao uko Miami uliweza kuvamiwa na FBI na mwisho siku akaweza kukuta vilainishi ambavyo of course ndivyo ambavyo vikatoa reference pia ya kuweza kuthibitisha kitu hichi ambacho kinazungumzwa kwamba ni kweli na kina proof ambayo ni well proved kabisa. So imekuwa ni issue ambayo imekuwa ni gumzo kweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kufanya issue hii imeenda viral sana. So kuna jambo ambalo limekuja kuibuka baada ya moja kati ya mpenzi wa superstar kutoka hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye yuko kwenye hichi kinaweza nikasema yupo kwenye hii tabu ya kuweza kuzungumziwa kwenye hii issue ya P Diddy ambaye of course bwana ameweza kuonekana kwamba watu wengi wameweza kumchukulia katika negative kweli kweli, imeweza kuleta madhara kwa asilimia kubwa sana kwa upande wake, na of course imeleta namna fulani ambayo imekuwa ni ngumu katika ufanyaji wa kazi kwa asilimia kubwa sana. So Zuchu bwana, kwa kuwa ni mpenzi wake Diamond Platnumz, ameweza kuyaona hayo mabadiliko, japokuwa kwenye social media hajaweza kuonekana akizungumza chochote kuweza kutoa proof labda ni nini ambacho waliweza kufanya kwa P Diddy na vitu kama hivyo. Zaidi zaidi ile video ambayo aliweza kuonekana kipindi cha nyuma akiweza kuelezea kwamba aliweza kufika nyumbani kwa P Diddy, lakini kuna vitu ambavyo waliweza kuvifanya ambavyo hivi sometimes sio vya kuweza kuposti.
Katika mitandao ya kijamii kwa sababu vina future ya mbele na vitu kama hizo. So hiyo ndo ambayo aliweza kuonekana ameweza kuongea, lakini ni kipindi cha nyuma. Kwa hivi karibuni hajaweza kuonekana akizungumzia hili swala hata kidogo. So issue hii imekuwa ni gumzo baada ya Zuchu kuweza kujikuta amekutana na video ambazo zinasambaa mitandaoni zikiweza kumuonesha Diamond Platnumz katika hali kama hii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imechukua nafasi kubwa sana, na wengi bwana wamezidi kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ni tofauti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wengi bwana wanamwangalia Diamond Platnumz kama ni mtu ambaye ni kioo cha jamii, kutokana na amekuwa na influence kubwa sana, anafuatiliwa na idadi kubwa sana, na vivyo hivyo toka Zuchu anamwangalia Diamond Platnumz kama ni role model wake, kwa sababu ana mafanikio makubwa kumzidi yeye, japokuwa pia ni mpenzi wake. So kwa skendo kama hizi ambazo zinatokea, obvious zinahitaji uwe ni mtu ambaye ni strong kweli kweli, kwa sababu kila mtu anakuwa anazungumza la kwake na kila mmoja anakuwa anaongea kitu ambacho anajisikia, lakini ukweli unakuwa nao wewe mwenyewe kuhusiana na hichi kitu kwamba either uliweza kufanya chochote na mtu kama vile P Diddy au uliweza kujikuta kwamba umefika nyumbani kwake, lakini hakuna kibaya ambacho kiliweza kuhappen. Lakini inakuwa ni ngumu sana kuweza kumwaminisha mtu kwamba hakuna kibaya ambacho kiliweza kuhappen kwa sababu hauna reference ambayo inaweza ikakuonesha ukaprove hicho kitu. Zaidi zaidi tunaona reference ambazo zinatoka kwa P Diddy, na hili swala limekuwa ni gumu kweli kweli kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.